Yes, bana, mambo vipi? Hujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza katana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mrembo Hamisa Mobetto bwana kutangaza ndoa na bwana mkubwa Aziz Ki ambaye ni mchezaji wa klabu ya Young African. Hii ni baada ya maneno kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa baadhi ya mashabiki kama vile kumdharau hivi mwanadada Hamisa Mobetto, lakini pia kama vile kumchafua na kumdhalilisha kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba Hamisa Mobetto bana ni mdangaji, hakuna mwanaume ambaye anaweza akafunga naye ndoa Hamisa Mobetto, kwa sababu wanaume wengi sana wenye pesa wameshapita kwa Hamisa Mobetto na wamemtumia tu na wakiachana naye. Kwa kwamba mfano mzuri ni bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media, alishakuwa katika mahusiano na mwanadada Hamisa Mobetto, lakini baadaye bwana mkubwa Diamond aliamua kusign out kwenye maisha ya Hamisa Mobetto kwa kuonekana kwamba ni macho juu, na hata familia ya Diamond, hapa namzungumzia mama yake na Diamond, Bi Sandra bana aka Mama Dangote, ni miongoni mwa wale ambao amekuwa akimkataza sana Diamond kuwa katika mahusiano na Hamisa Mobetto wakati wapo katika kipindi cha mapenzi. Sasa hii inaonyesha namna gani ambavyo mwanadada Hamisa Mobetto bana kama vile hajatulia na ni miongoni mwa wanawake ambao huwa wanapenda sana pesa. Anapokuwa na mwanaume bwana, anachokiangalia yeye ni pesa na wala sio kitu kingine. Ndio maana mara kadhaa amekuwa akibadilisha badilisha sana wanaume, ndio maana hata Diamond huyu mtoto wake Hamisa Mobetto, hapa namzungumzia bwana mkubwa Dylan bana, Diamond aliamua kumkataa kwa kuonekana kwamba Hamisa Mobetto wakati yupo katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond bana alikuwa na wanaume wengi, na hii inadhihirisha namna gani ambavyo Hamisa Mobetto alikuwa mdangaji, na mpaka hivi sasa bana Hamisa Mobetto ni mdangaji kwa mujibu wa kauli ambayo alishakuizungumzia yeye mwenyewe kipindi fulani hivi kwenye moja interview ambayo alishawahi kufanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania. Aliweka wazi Hamisa Mobetto kwa kusema kwamba kwa sasa hana muda na mwanaume ambaye atakayetaka kufunga naye ndoa. Hivi sasa anachokihitaji ni kwamba mwanaume anapokwenda kwake ampatie pesa, wamalizane, maisha mengine yaendelee. Sasa hii kauli ambayo alizungumza Hamisa Mobetto bado inaishi kwenye vichwa vya baadhi ya mashabiki kwa kusema kwamba Hamisa Mobetto bana ni mdangaji, kwa hiyo ni ngumu sana kupata mwanaume ambaye anaweza akafunga naye ndoa. Ni kauli ambazo alikuwa akizungumza baadhi ya mashabiki kama vile kumchafua hivi, lakini pia kumdharau, lakini pia kumdhalilisha mwanadada. Hapa namzungumzia Hamisa Mobetto ambaye kiukweli ni miongoni mwa warembo hivi sasa hapa Tanzania. Ukitaja top 10 ya warembo Tanzania huwezi kumkosa kumweka mwanadada Hamisa Mobetto kwa muonekano wa umbo aliokuwa nao, lakini pia hata muonekano wa sura ambao anao mwanadada Hamisa Mobetto bana, kiukweli ni sura ambayo ina mvuto, kwa maana kwamba hakuna mwanaume ambaye anaweza akachomoa kwenye maisha ya mwanadada Hamisa Mobetto. Ndio hiki ambacho kinaonekana kwa bwana mkubwa Aziz Ki bana, tokea amekuja Tanzania Aziz Ki kuitumikia klabu ya Young African bana, kweli alikuwa katika mahusiano na mwanamke mwingine na mpaka alimpatia ujauzito, lakini tumeona ghafla tu bwana mkubwa Aziz Ki bana aliamua kumwacha huyo mwanamke wake ambaye ana mtoto, kwa maana kwamba hivi sasa ana mtoto, na kuamua kuhamia kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Na kiukweli tokea amekuwa na Hamisa Mobetto bana, penzi lao limekuwa likiwa shata shata kwa mtoto jamii, na kiukweli baadhi ya mashabiki walizungumza kwa kusema kwamba Hamisa Mobetto bana kiukweli amempa nini Aziz Ki? Mbona Aziz Ki hasikii wala haambiliki kwa Hamisa Mobetto? Tena kubwa zaidi ni kwamba juzi kati hivi ilikuwa ni mwisho wa mkataba wa bwana mkubwa Aziz Ki hapo kwenye klabu yake Young African, lakini Aziz Ki bana imeonekana kwamba Hamisa Mobetto kama vile alimshauri Aziz Ki aendelee kuongeza mkataba hapo Yanga ili aendelee kubaki Tanzania, waendelee kuwa katika mahusiano na mwanadada Hamisa Mobetto. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Hamisa Mobetto bana alikuwa kwenye klabu ya Simba Sports Club, lakini ameamua kusign out kwenye klabu yake ya Simba kuhamia Yanga kwa ajili ya Aziz Ki, kuonyesha namna gani ambavyo wawili bana wanapendana. Sasa siku ya juzi bana kumekuwa kuna video clip pamoja na picha ambazo zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha mwanadada Hamisa Mobetto akiwa na bwana mkubwa Aziz Ki wakiwa vacation, wakila bata, wakiponda la na watu kuzungumza sio kwamba bado tulisikia Aziz Ki na Hamisa Mobetto bana hapo katika mahusiano, ila kuna project tu ambazo zilikuwa zikiendelea, kwa maana kwamba wawili bana kama vile wamekuwa wakiwadanganya watu kwamba wapo katika mahusiano lakini hawapo, kutokana na hizi project ambazo zimekuwa zikiendelea baina yao ndio ambazo zimewafanya wawe karibu, lakini mbona sasa wameonekana wakiwa pamoja? Sasa maswali yalikuwa akijiuliza sana kwa baadhi ya mashabiki mpaka pale ambapo majibu yalipatikana kwamba Hamisa Mobetto bana na Aziz Ki ni mtu na mpenzi wake, hakuna cha project wala hakuna lolote ambalo lilikuwa likiendelea kumtoka jamii zaidi tu ya masuala ya mahaba, kwa maana kwamba Hamisa Mobetto amechagua kuwa kwenye maisha ya bwana mkubwa Aziz Ki. Na hizi picha bwana ambazo zilikuwa zikisambaa kwa mtoto jamii zimeonyesha bwana wawili bana wakichapana mabusu, na huwezi ukachapana busu na mtu ambaye sio mpenzi wako, dhahiri kwamba inathibitisha Hamisa Mobetto na Aziz Ki ni mtu na mpenzi wake. Ni kauli ambazo zilizungumza baadhi ya Mashabiki baada ya hizi video clip pamoja na picha kusambaa kwa mitandao ya kijamii. Sasa kubwa zaidi ni kwamba mbea wa kimataifa hapa namzungumzia bwana mkubwa Juma Lokole kutoka kwenye redio bwana mkubwa Diamond, hapa ninazungumzia Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamsham, alitoboa siri bana kwa kuzungumza kusema kwamba hizi picha ambazo mnaziona kwenye mitandao ya kijamii sio picha tu za kutengeneza wala hasha. Aziz Ki bana amemtolea mahari mwanadada Hamisa Mobetto yenye thamani ya shilingi milioni 15. Kwa hiyo soon as possible Waira bana watatangaza ndoa. Sasa tukae na kutulia kwamba Aziz Ki na Hamisa Mobetto wanakwenda kufunga ndoa. Kile ambacho kimewashinda watu wengi kufunga nacho ndoa, Aziz Ki bana amekiweza, na tumpe pongezi huyu Burkina Faso, amemweza kweli kweli Hamisa Mobetto mpaka kukubali kufunga naye ndoa. Sio swala jepesi. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole kwenye moja ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii, kulizungumzia hili ambalo mashabiki wamekuwa wakijiuliza sana. Lakini mashabiki walimtupia sana maneno bwana mkubwa Juma Lokole kusema kwamba sasa ni kama ni kweli hichi kitu kinawezekana, kwa sababu Hamisa Mobetto bwana ni miongoni mwa wanawake wadangaji na huenda tu labda anajitafutia maokoto kwa Aziz Ki, kwa sababu Aziz Ki bana kama vile hana muonekano wa kuwa na mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa Mobetto yuko na Aziz Ki kwa ajili tu ya kujipatia maokoto, lakini kusema kwamba atafunga naye ndoa ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa baada ya mashabiki kuzungumza hayo bana, bidada Mange Kimambi all the way from Marekani, kama tunavyofahamu bana, Mange Kimambi na Hamisa Mobetto ni mtu na best yake kweli kweli. Kwa hiyo Mange Kimambi aliamua kuingilia kati hili swala kwa kuachana makavu baadhi ya mashabiki kusema kwamba hiki ambacho kinaendelea sio uongo, ni kweli. Aziz Ki amemtolea mahari Hamisa Mobetto na soon as possible anaenda kufunga naye ndoa. Nyinyi ambaye mmekuwa mkichukia, nyinyi ambaye mmekuwa mkimwona Hamisa Mobetto hajatulia, basi aibu itawashika soon as possible. Hamisa Mobetto anaenda kufunga ndoa na Aziz Ki na mtabaki midomo wazi. Ni kauli ambayo alizungumza madada Mange Kimambi, na pia kama vile kuthibitisha kwamba Hamisa Mobetto anaenda kufunga ndoa na Aziz Ki. Sasa siku ya jana bwana, kuamkia leo, mashabiki wameendelea kushangazwa zaidi baada ya video clip ambayo ilikuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha bwana mkubwa Aziz Ki na Hamisa Mobetto bwana wakiwa katika vazi la harusi, kwa kwamba Aziz Ki akivalia suti na Hamisa Mobetto akivalia shela kama vile mtu ambaye anafunga ndoa. Na hii ni kudhihirisha yale yote ambayo yalikuwa yakizungumzwa kwa mtandao wa kijamii kwamba wao bwana wanaenda kufunga ndoa. Kwa hiyo shida kwamba waliutangazia umma ya kwamba wanaenda kufunga ndoa soon as possible. Kwa hiyo yale yote ambayo mashabiki walikuwa wakizungumza kumwataka madada Hamisa Mobetto siku ya leo, amini usiku wa leo, Hamisa Mobetto ameprove wrong kwamba anaenda kufunga ndoa na Aziz Ki, kwa maana kwamba wanaume wote ambao walipita kwa mwanadada Hamisa Mobetto huenda labda alikuwa hajawaelewa, lakini huyu Burkina Faso bana kiukweli ameweza kukonga nyoyo yake yeye mwanadada Hamisa Mobetto mpaka kukubali kwenda kufunga naye ndoa. Ni swala ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na mpaka hivi sasa bana dhahiri shida kwamba mitandao yote ya kijamii inakaa kusubiri tukio kubwa ambalo halijawahi kutokea kwa mwanadada Hamisa Mobetto kufunga ndoa. Aziz Ki bana anaenda kuyafanya hayo kama alivyofanya bwana mkubwa Juma Jux na mrembo wake, hapa namzungumzia Priscilla bana. Kwa hiyo hivi sasa bana wasanii wengi sana wameamua kuchagua kufunga ndoa. Kwa hiyo kama vile Juma Jux amefungua milango kwa baadhi ya wasanii, kwa sababu hata Diamond naye pia ametangaza kufunga ndoa na mwanadada Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bana. Ni kitu ambacho kikweli mko kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Global Media, nini ambacho unaweza kukizungumza kuhusiana na hili ambalo linaendelea kutrend sasa kwa mitandao ya kijamii? Unaamini kwamba Hamisa Mobetto kweli amedhamiria kufunga ndoa na Aziz Ki, au kama mashabiki wanavyozungumza kwamba wanatafuta tu trending, huenda labda wanataka kuuza mashela yao labda, au labda wana duka labda la suti ambapo wanatangaza labda ili waweze kuuza, kwa sababu tumeona juzi kati hivi Aziz Ki bana alienda kwenye duka la Hamisa Mobetto kununua madela yote kuonesha namna gani ambavyo anamsupport mwanadada Hamisa Mobetto. Mdrop ya comment hapo chini nini ambacho nakiamini juu kama tumesogezea. Baada ya kudrop ya comment hapo chini tutatone video. I hope enjoy tufikia. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more update.